The Lord be with you. May I take this opportunity to welcome all of us in this Sunday, the third Sunday of the Pentecost. I am Reverend Rose Dow. I'm born again. I love Jesus Christ as my personal Savior. May I take this opportunity to welcome you all to our service again, and also our sign language interpreter, our sister Mary. We want to thank the Lord for all that He has done this morning. Gracious Father, you are so generous that you gave us your Son, that his power and mercy may reach the ends of the world, bringing wholeness to nations and people. Grant that we may welcome and receive your anointed ones, and in your name attend the hungry and the thirsty. As we seek in faith your healing touch upon our lives, may we hear you say to us, your faith has made you whole, through that great physician, Jesus Christ. Father, we thank you this morning. We worship and we glorify your name. Thank you for the gift of life. Thank you for the gift of salvation and good health, Jehovah. Daddy, we come before you this morning, Jehovah. We want to worship and glorify your name. We thank you for all that you have done in our life and all that you are yet to do, Jehovah. Daddy, we continue to cover ourselves by the blood of Jesus Christ. We want to thank you for our children, Jehovah. We want to thank you for our family this morning. We want to thank you for our members, my Father and my King, Jehovah. Wherever they are watching, my Father and my King, Daddy, we speak blessings upon them, Jehovah. May you meet each and every one of them at their points of needs, Jehovah. As we start this service, start with us and end with us, my Father. In Jesus' name, I pray and believe. We are heirs of the Son. We are heirs of the Father, renewed in the Spirit. We are going to take a minute as we welcome the choir.
Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine! Heir of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood.
Our reading today is from 2 Kings, Wafalme. I'll read in Kiswahili, Wafalme wa Pili, mlango wa 19, kuanzia mstari wa 14 hadi 19. Wafalme wa Pili 19 kuanzia mstari wa 14 hadi 19, alafu tutatoka 19 tutaruka mpaka 35 to 37, na nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe, akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana. Naye Hezekia akaomba mbele za Bwana akasema, E Bwana Mungu wangu, wewe peke yake ndiwe Mungu wa falme zote za dunia. Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi. Tega sikio lako, e Bwana, usikie; fumbua macho yako, e Bwana, uone, uyasikie maneno ya Senakeribu ambayo amemtuma mtu aje nayo ili kumtukana Mungu aliye hai. Mstari wa 17. Ni kweli Bwana, wafalme wa Ashuru wameharibu mataifa na nchi zao na kuitupa miungu yao motoni. Kwa maana haikuwa miungu bali ni kazi ya mikono ya wanadamu. Ilikuwa miti na mawe tu, ndiyo sababu wakaiharibu. Basi sasa, e Bwana Mungu wetu, utuokoe na mkono wake, na kusihi ili kwamba falme zote za dunia zipate kujua ya kuwa wewe ndiwe Bwana Mungu, wewe peke yako. Tutaruka, tutaenda mstari wa 35 hadi 37. Ikawa usiku huo huo, malaika wa Bwana alitoka akaingia kituo cha Waashuri, akawapiga watu 185,000. Na watu walipoondoka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia. Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaondoka, akaenda zake, akarudi akakaa Ninawi. Ikawa alipokuwa akiabudu nyumbani mwa Nisroki mungu wake, Adrameleki na Shareza wakampiga kwa upanga, wakaikimbilia nchi ya Ararati, na Esar-Hadoni mwanawe akawatawala mahali pake. Na hili ndilo somo la Bwana. Kwa wakati huu nataka kumkaribisha mnenaji wetu wa leo, lay reader wetu Nancy Githinji. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni yale yale, sijabadilisha. Nancy Githinji, na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Mimi ni mmoja wa leader wa hapa kanisani St. Michael and All Angels, na ninamshukuru Mungu kwa hayo. Bwana asifiwe. Siku ya leo pia nashukuru Mungu ni kwa sababu ya nafasi hii nzuri ambao ametupatia kuja pamoja tukaweze kuhimizana katika neno lake Bwana, na nina imani ya kwamba tutabarikiwa, nina imani ya kwamba tutainuliwa, Maana Mungu hajawahi kuleta watu wake pamoja kama hana mpango, ana mawazo mazuri ni kwa ajili yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ningetaka tumtarajie huyu Bwana, ni kwa sababu najua kwamba ako na mpango mzuri na mawazo mazuri ni kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya neno ambalo tumesomewa na mchungaji. Amesoma vizuri vizuri sana, na ningetaka turudi nyuma kidogo katika mlango wa 18 tuweze kujua Hezekia alikuwa nani, na tuone ya kwamba zile kazi ambazo aliweza kufanya, na ili tuendelee na tuone yale Bwana alifanya. Bwana asifiwe sana. Katika mlango huu wa 18, hapo ndio hadithi ya huyu mfalme Hezekia imeanza. Ukiwa nyumbani unaweza kuanzia kusoma hapo chapter 18 ukiendelea mpaka chapter 19 yote uendelee, na ninaamini ya kwamba utamjua zaidi zaidi zaidi. Bwana asifiwe. Nitasoma kidogo mpaka mstari wa 5 ili tujue Hezekia alikuwa nani. Ikawa katika mwaka wa 3 wa Hosea mwana wa Ela mfalme wa Israeli, Hezekia mwana wa Ahazi mfalme wa Yuda alianza kutawala. Na alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 29 katika Yerusalemu, na jina la mama yake aliitwa Abia binti Sakaria. Mstari wa 3. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, mfano wa yote aliyoyafanya Daudi baba yake. Maana alipondoa mahali pa juu, akasibomoa nguzo, akaikata hiyo Asera, akaifuja vipande vipande ile nyoka ya shaba aliyoifanya Musa. Maana hata siku zile wana wa Israeli walikuwa walifukiza uvumba, naye akaita jina lake Nehushtani. Mstari wa 5. Alimtumaini Bwana Mungu wa Israeli, hata baada yake hapakuwa na mfano wake katika wafalme wote wa Yuda, wala katika hao waliomtangulia. Maana alishikamana na Bwana, hakuacha kufuata, bali alizishika amri zake Bwana alizoamuru Musa. Naye Bwana akawa pamoja naye, kila alipokwenda alifanikiwa. Tena alimuasi mfalme wa Ashuru, wala hakumtumikia. Akapiga Wafilisti mpaka Gaza na mipaka yake tangu mnara wa walinzi hata wenye boma. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba Hezekia alikuwa mfalme wa Yuda, na tumesoma tukaona ya kwamba alimtumainia Bwana, alimpenda Bwana, alitegemea Bwana, tumaini yake yote aliweka kwa Bwana. Na tunasoma tukaona ya kwamba wakati wa utawala wake yale yote aliyoyafanya, maandiko yanatuambia ya kwamba aliweza kuondoa pahali pa juu na akaweza kusibomoa nguzo na akaikata hiyo Asera, ilikuwa sanamu ambayo ilikuwa inaabudiwa. Na kwa hivyo aliweza kuangusha yote na akaivunja-vunja na akaweza kuharibu pahali ambapo walikuwa wanaiabudia. Alafu ile nyoka ambaye Musa alikuwa ametengeneza akaweza kuikatakata vipande kwa vipande, na ni kwa sababu wana wa Israeli wakati huo walikuwa wanaendelea bado ni kama kuiabudu, na kwa hivyo hilo jambo halikumfurahisha, na kwa hivyo aliweza kuikatakata vipande vipande. Tukisoma mstari wa 5 tunaona ya kwamba maandiko yanatuambia kwamba huyu mfalme Hezekia katika maisha yake alimtumainia Bwana Mungu wa Israeli. Na maandiko yanatuambia vizuri sana ati ya kwamba katika siku zake za utawala hakukukuwa na mfalme ambaye alikuwa na mfano kama wake. Bwana asifiwe. Na hata mbele ya wale ambao walikuwa wanatawala katika Yuda hakukukuwa na mfalme mwingine Angeweza kufananishwa na Hezekia. Ni kwa sababu alikuwa anampenda Bwana na alikuwa ameweka matumaini yake kwa Bwana. Kwa hivyo alikuwa rafiki wa Bwana. Tukisoma katika mstari wa 6 tunatuambia kwamba alishikamana na Bwana, na maandiko yanatuambia kwamba hakuna siku hata moja aliweza kuacha kumfuata, lakini alishika amri zake Bwana alizomwamuru Musa. Na mstari wa 7 tunaambiwa ya kwamba naye Bwana akawa pamoja naye kila alipokwenda. Na maandiko yanasema vizuri sana, akaweza kufanikiwa na akaweza kubarikiwa na akaweza kuinuliwa. Bwana wetu asifiwe sana. Maandiko yanazidi kutuambia kwamba katika wakati huo wa utawala wake aliweza kumwazi mfalme wa Ashuru. Ni kwa sababu hakukubali hata kidogo kumtumikia ama kufanya yale ambao alikuwa angetaka afanye. Ni kwa sababu yeye alimwamini Mungu na alimtumainia Mungu na aliweka tumaini lake kwa Mungu. Kwa hivyo hakuna hata siku moja aliweza kumuasi Mungu, lakini maandiko yanatuambia kwamba alimuasi huo mfalme wa Ashuru ni kwa sababu hakukubali hata kidogo kumtumikia. Na Bwana akawa pamoja naye, na Bwana akamuinua na akampa ushindi katika maisha yake. Maana maandiko yanatuambia kwamba aliweza kuwapiga Wafilisti mpaka Gaza na mipaka yake, tangu mnara wa walinzi hata mji wenye boma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumesoma tukaona ya kwamba Hezekia alikuwa mfalme ambaye aliweka tumaini lake kwa Mungu na ambaye alimfahamu Mungu wake na ambaye alimpenda Bwana. Bwana yetu asifiwe. Na hakika aliweza kushika maagizo ya Bwana na akatembea na Bwana na akasimama na akaweka tumaini lake kwake. Bwana asifiwe sana. Ukiendelea kusoma hiyo hadithi ya mfalme Hezekia, utaona yale yote yalitokea katika utawala wake. Na kama vile tujuavyo ya kwamba mateso ya wenye haki, maandiko yanatuambia ya kwamba ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Katika Zaburi 34 tunaambiwa kwamba mateso ya wenye haki ni mengi, lakini kwa yote Mungu anawashindania na Mungu anawapigania. Bwana yetu asifiwe. Maana Mungu wetu hakuna siku hata moja anaacha watu wake kwa shida zao. Hakuna wakati wote Mungu anawacha watu kwa mateso. Wanapomulilia, wanapomuita, wanapoendelea kumtumainia kama vile Hezekia alitumainia Bwana. Bwana anakuwa mwaminifu na anawashindania na anawapigania. Bwana yetu asifiwe. Tumesoma hivyo katika Biblia, tumesoma habari ya watu wengi ambao walipitia katika changamoto za maisha, kama vile Hezekia alipitia changamoto za maisha na akaweka tumaini lake kwa Mungu, akamtumainia Bwana, na naye huyu Bwana akawa msaada wake. Bwana yetu asifiwe. Ukisoma katika hiyo chapter yote ya 18 na usome mpaka 19, utaona yale yote yaliyompata Hezekia. Na pahali ningetaka tusome leo ni pahali mchungaji wetu ametusomea, na ninaamini ya kwamba tutabarikiwa, maana hiyo hadithi ni ndefu sana na hatuwezi kuisoma yote, lakini tukiwa nyumbani, ukiwa na wakati wote, ni vizuri usome kutoka chapter 18 uendelee, na utaona yale yote Hezekia alikutana nayo katika siku za utawala wake, na Bwana akawa msaada wake. Bwana wetu asifiwe. Katika mstari huu wa 14 tunasoma ya kwamba Hezekia alipokea waraka katika mikono yake ya wale wajumbe, na maandiko ikasema ya kwamba baada ya kupokea huo waraka kutoka kwa maadui zake, ilikuwa barua ambayo ilikuwa iko na mambo mengi ya kutisha, ya kuogofya, na ikatumwa kwake na akaipokea mikononi mwake. Nashukuru Mungu kwa sababu ya huyu mfalme. Ninaposoma hadithi hii ananitia nguvu sana. Bwana asifiwe. Maana baada yake kupokea huu waraka kama mfalme, nilikuwa nikiangalia nikaona ya kwamba kuna mambo mengi sana kama mfalme angefanya. Lakini baada ya kupokea huu waraka kutoka kwa maadui zake, mfalme Hezekia alichukua hiyo barua, na maandiko inatuambia ya kwamba, tusome huu mstari wa 14.
Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe, akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana. Naye Hezekia akaomba mbele za Bwana akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, ukae juu ya makerubi, wewe, naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia. Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi. Tega sikio lako, e Bwana, uyasikie, usikie. Fumbua macho yako, e Bwana, na uone, uyasikie maneno ya Senakeribu ambaye amemtuma mtu aje nayo ili kumtukana Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Hezekia kupokea waraka kutoka kwa maadui zake, maandiko inasema ya kwamba hakupoteza wakati wake, lakini moja kwa moja na hiyo waraka akaingia katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya huwa inanishangaza sana, ni kwa sababu kama mfalme najua kwamba alikuwa na jeshi kubwa ambao angewaleta pamoja na awaeleze yale yote yamefanyika, lakini Hezekia hakufanya hivyo. Kama mfalme kulikuwa na wafalme ambao walikuwa majirani na angeweza kuwaita ili waje wamsaidie, ni kwa sababu hii ilikuwa ni vita kali. Lakini Hezekia ni kwa sababu alimjua Mungu wake na alijua nguvu za Mungu wake, akajua uwezo wa Mungu wake. Alipoupokea ule waraka mikononi mwake, hakupoteza wakati kutafuta msaada pahali pengine. Lakini maandiko yanatuambia kwamba alichukua huo waraka mpaka nyumba ya Mungu na akaenda akapiga magoti, akafungua hiyo barua mbele za Mungu na akamwambia Mungu, fungua masikio yako. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu ni kwa sababu huyu mfalme alijua Mungu wake na alijua kwamba Mungu wake ana masikio, na alijua kwamba anaponena mbele zake huyu Mungu ana masikio ya kusikiliza. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo alimwambia yafungue masikio yako, akamwambia pia fungua macho yako. Huyu mfalme alitambua na akajua kwamba Mungu wake ana macho, na kwa hivyo anaona. Waraka huu alipokuwa mbele za Bwana akiomba na hata pia akinyenyekea. Na kwa hivyo akasoma huo waraka mbele za Mungu na akamuomba Mungu, na baada ya kuomba Mungu kulingana na vile huo waraka ulikuwa unasema katika mstari wa 17, mstari wa 17 inasema, ni kweli Bwana, wafalme wa Ashuru wameharibu mataifa na nchi zao na kuitupa miungu yao motoni, kwa maana haikuwa miungu bali ni kazi ya mikono ya wanadamu, ilikuwa miti na mawe tu, ndio sababu wakaiharibu. Basi sasa, e Bwana Mungu wetu, utuokoe na mkono wake, na kusihi ili kwamba falme zote za dunia zipate kujua kuwa wewe ndiwe Bwana Mungu, wewe peke yako. Bwana asifiwe. Hezekia hakuogopa maneno ambayo adui walikuwa wamesema katika ule waraka. Bwana asifiwe. Aliambia Bwana, ni kweli hao wafalme wa Ushuru wa Wasuru walikuwa wameharibu falme nyingi na walikuwa wamevunja vunja miungu yao na walikuwa wamefanya mambo mengi sana, lakini Hezekia hiyo mambo yote ambayo ilikuwa imeandikwa katika hiyo waraka, yeye hakuogopa. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu alijua kwamba hiyo miungu ambayo ilikuwa inaabudiwa na hao ambao walikuwa wameharibiwa haikukuwa miungu ya kweli, ilikuwa ni miti na ilikuwa na mawe. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo yeye akajua ya kwamba Mungu wake ni muweza. Mungu wake si Mungu wa miti, Mungu wake si Mungu wa mawe. Mungu wake ni muumba wa mbingu na hata nchi. Bwana asifiwe sana. Na akajua ya kwamba huyu Mungu wake ako na uweza wote. Na kwa hivyo alipokuwa akizungumza naye, alizungumza na Mungu ambaye alimjua na Mungu ambaye alimtambua, na alitambua uweza wake, na alijua ya kwamba baada ya kuomba huyu Mungu atafanya kitu na huyu Mungu atajibu maombi yake. Na kwa hivyo hakukuwa na uoga. Bwana asifiwe sana. Na ndio sababu hakutaka hata kidogo kukimbilia kwingine ama kutafuta msaada kwingine. Yeye alienda kutafuta msaada katika nyumba ya Mungu. Bwana yetu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba akamuomba Mungu na akamwambia Mungu awaokoe na mkono wa hao maadui. Akamwambia Mungu na kuhisi, ili kwamba falme zote za dunia zipate kujua ya kuwa wewe ndiye Bwana Mungu, wewe peke yako. Bwana asifiwe sana.
Alimwambia Bwana, ningetaka utuokoe na ili falme zote za dunia zipate kujua ya kwamba kuna Mungu wa kweli, kuna Mungu anayekaa mbinguni, kuna Mungu anayetazama watu wake, kuna Mungu analiliwa na watu wake na anajibu maombi yao. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo akasihi Mungu aweze kuwaokoa na ili falme zote za dunia zipate kujua ya kwamba Bwana Mungu ndiye Mungu peke yake na hakuna mwingine. Bwana asifiwe sana. Na akamuomba Mungu, na baada ya kumuomba Mungu, maandiko inasema ya kwamba hakufanya jambo lingine lolote, alirudi kwake nyumbani, na maandiko inasema ya kwamba akagojea Bwana vile atakavyofanya. Bwana asifiwe. Maana alijua ya kwamba amefikisha shida zake kwa yule ambaye amestahili, amepeleka shida zake kwa yule aliye na nguvu na aliye na uwezo. Alijua ya kwamba huyu Mungu ni zaidi ya miungu yote, akajua hakuna mwingine angeweza kumuokoa katika shida zake, akajua ni Mungu peke yake, na kwa hivyo alimuomba na akamtumainia na akamtegemea kwa yote. Bwana Yesu asifiwe. Na akarudi nyumbani na akaweza kugojea matokeo. Ukisoma katika kutoka mstari wa hapo 20 utaona Isaia mwana wa Amosi akiweza kupeleka ujumbe kwa Hezekia akisema, Mungu wa Israeli amesema hivi, kwa kuwa umeniomba juu ya Senakeribu mfalme wa Ashuru, mimi nimekusikia. Tamko alilotamka Bwana katika habari zake ndilo hili: Bikira Sayuni amekudharau na amekudhihaki sana, binti Yerusalemu. Ametikisa kichwa chake juu yako. Ni nani aliyesumu na kumtukana? Bwana yetu asifiwe. Ukisoma katika hiyo kutoka mstari wa 20 utasikia yale yote Hezekia aliweza kupeleka ujumbe kwa huyu mfalme Hezekia. Na tukienda katika mstari wa 35 tunauona ushindi wa Bwana na tunaona Bwana akiweza kujibu maombi ya huyu mfalme Hezekia, na tunamuona ya kwamba akiweza kuokoa taifa lake, na tunaona ya kwamba adui wake wakiweza kushindwa, na tutasoma. Ikawa usiku huo huo malaika wa Bwana alitokea akaingia kituo cha Waashuri akawapiga watu 185,000, na watu walipoondoka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote. Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaondoka akaenda zake, akarudi akakaa Ninawi. Na ikawa alipokuwa akiabudu nyumba mwa Nisroki mungu wake, Adrameleki na Sarenza wakampiga kwa upanga, na Esarhadoni mwanawe akatawala pahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona baada ya Hezekia kumwomba Bwana na kuachia shida zake Mungu na kuachia mzigo wake Bwana, maandiko inasema ya kwamba usiku huo huo Mungu aliyemuomba, Mungu aliyemtumainia, tunaona ya kwamba akaweza kutuma malaika kwenye kituo cha Waashuri pahali walikuwa wamekaa. Na maandiko inasema ya kwamba akawapiga watu 185,000 usiku huo huo. Baada ya Hezekia kuomba, usiku huo huo Bwana akatuma malaika na wakaingia katika hiyo kituo na wakapiga watu 180,000 na watu na asubuhi watu walipoamka asubuhi na mapema walikuta ya kwamba hiyo kituo cha Waashuri watu wote walikuwa maiti. Hakuna mtu ambaye alikuwa hai, ni kwa sababu malaika ya Bwana alipitia hapo na akaweza kuwapiga na kuwaangamiza. Naye huyu mfalme ambaye alikuwa Senakeribu, ambaye alikuwa anatisha huyu mfalme wa Yuda Ezekieli, maandiko inasema ya kwamba akaondoka na akarudi akakaa huko Ninawi, nafikiri huko ndio alikuwa anakaa. Na maandiko inasema ya kwamba wakati mmoja alipokuwa akiabudu katika nyumba ya Mungu wake, kukatokea watu wawili ambao waliweza kumpiga na upanga na wakaweza kukimbilia nchi ya Ararati, na mtoto wake mwanawe ambaye anaitwa Esarhadoni akatawala pahali pake. Bwana yetu asifiwe. Tunauona ushindi wa Bwana Na tunaona baraka za Mungu kwa wale wote ambao wanamtumainia Bwana. Bwana yetu asifiwe. Katika maisha yetu ambao tunakaa tukikutana na mambo mengi katika safari ya kwenda mbinguni, na zaidi wale wote ambao wanampenda Bwana, wale ambao tumeokoka, tumeweka tumaini letu kwa Bwana, wacha niwaambie ya kwamba hatutakaa maisha ya raha hapa duniani. Maana tunaambia kwamba majaribu ya wenye haki kweli ni mengi, na tumesoma tumeona ya kwamba wale ambao wote walipenda Bwana kuna changamoto za maisha ambao walipitia. Lakini asubuhi ya leo ningetaka tu kuwasihi wapendwa ya kwamba tumtegemee Bwana. Bwana yetu asifiwe. Katika shida zetu, katika changamoto za maisha zetu, katika vita vyetu, Bwana asifiwe. Yawezekana kuwa pengine ni nyumbani, yawezekana kuwa ni kwa kazi, Bwana asifiwe. Mambo ni mengi katika dunia. Na duniani, hapa duniani kusema kweli tunakutana na changamoto nyingi za maisha, tunakutana na majaribu ya aina mingi, lakini ni vyema watu wa Mungu kuweka matumaini yetu kwa Bwana. Hata wakati huu ambao umekuwa mgumu katika dunia yote, tuko manyumbani, watu wengi wamepoteza kazi, watu wengi wamepoteza biashara. Bwana asifiwe. Watu hawajui watafanya nini, watakimbilia wapi. Ni vizuri kuweka tumaini letu kwa Bwana, tumtegemee Mungu kama vile Ezekieli aliweza kumtegemea Mungu. Bwana yetu asifiwe. Na tukimtegemea Bwana, hakika tutaendelea kuona ushindi kama vile Mfalme Hezekia alimtegemea Bwana na akapata kuwa na ushindi. Ni kwa sababu Mungu alimpigania, Mungu alimshindania, na Mungu akaweza kumuokoa yeye na watu wake wote, na akaweza kuangamiza na hata maadui zao. Kwa hivyo wakakaa kwa furaha na wakakaa kwa amani. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema nini? Wakati tumepatwa na shida, ni vyema kumkimbilia Bwana na kutafuta msaada kwa Mungu kama vile Hezekia alitafuta msaada wake kwa Mungu. Tusi watu wa kuhangaika huku na kule, lakini tusimame na tumtegemee Bwana. Bwana asifiwe sana. Maana tukimtegemea Bwana hakuna siku hata moja tutahaibika. Mambo yatakuja, majaribu yatakuja, lakini kwa sababu tumeweka matumaini yetu kwa Bwana, tutaendelea kuona ushindi, tutaendelea kuona baraka, tutaendelea kuwa na amani. Bwana yetu asifiwe. Na tutaendelea kukaa na furaha, ni kwa sababu tunamtegemea yeye aliye na nguvu na uwezo katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Sitaki niendelee sana, lakini ninawahimiza ya kwamba tuyaweke matumaini yetu kwa Bwana. Ni kwa sababu Hezekia mfalme wa Yuda alimtegemea Bwana na aliweka matumaini yake yote kwa Bwana. Na kwa hivyo nasi katika shida zetu, hata wakati huu ambao ni mgumu sana, hatujui wengine tufanye nini, tuende wapi, wacheni tumtegemee huyu Mungu na tukimbilie kwake kwa njia ya maombi. Ni kwa sababu yeye hadharau maombi ya wanawake. Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba baada ya mfalme Hezekia kumuomba aliweza kuwa jibu na akaweza kuwa msaada wake. Bwana asifiwe. Sitaki niendelee sana, naomba ya kwamba muweze kubarikiwa tukiwa nyumbani. Wakati huu wa corona, muendelee kuwa na nguvu, tuendelee kumtegemea Bwana na kujua ya kwamba hakuna siku hata moja atatuaibisha ama atatuachilia. Maana yeye ndiye mwenye kupigana vita vyetu na yeye ndiye mwenye kubariki na kukaa pamoja nasi. Bwana asifiwe. Bwana awabariki sana, awapende na hata awadumishe.
Bwana asifiwe. Asante sana dada Nancy kwa huo ujumbe. Kweli Mungu wetu ni tegemeo. Bwana akubariki. Jina langu ni Kennedy Shituvi. Asubuhi ya leo namshukuru Bwana kwa neema zake, kwa rehema zake, na natumaini kuwa pia amewapa hizo neema na rehema. Karibuni. Matangazo yatakuwa katika lugha ya Kimombo. Karibuni sana. Number one, Cluster Fellowship. Today is our Cluster Sunday. We kindly request you, therefore, to join your respective clusters this afternoon in your virtual monthly fellowship as directed by your cluster coordinators. Number two, next service. Kindly join us once again in this online service next Sunday, 28th June 2020 at 9:30 a.m. The service will be led by our men's department, Kama. God bless you as you pray for the men. Number three, Thanksgiving service. We will have our first Thanksgiving service this year on 5th July 2020. We will be thanking God for his help, protection, care, and blessings during this first half of the year 2020. We are a church that believes in thanking God always in season and out of season. Kindly pray and prepare for the day.
The details on how to give your special Thanksgiving offering will be given to us next Sunday. Thank you all and have a blessed day and week.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni sana kwa kujiunga nasi katika ibada hii yetu ya leo. Mwenyezi Mungu awabariki mnapoendelea kumtumainia, aweze kuwa msaada wenu wa karibu wakati wa mahitaji. Tuendelee kujiandaa kwa ajili ya ibada ijayo Jumapili inayokuja, ambapo tutaongozwa na wazee. Asanteni wazee, tunasubiri kwa hamu na gamu baraka kupitia kwenu. Na pia tuendelee kujiandaa kwa ajili ya ibada yetu ya shukrani Jumapili itakayofuata, ambayo ni tarehe 5 mwezi wa 7. Najua kwamba tunazo sababu za kuweza kumshukuru Mungu hata katika kila jambo na katika kila hali. And now we stand together with Christians throughout the centuries and throughout the world today to affirm our faith in the words of the Apostles' Creed. I believe in God the Father Almighty, creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the power of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended to the dead. On the third day, he rose again. He ascended into heaven. He is seated at the right hand of the Father, and he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the resurrection of the body and life everlasting. Amen. The Lord be with you. May we join together in saying the Lord's Prayer. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as in heaven. Give us today our daily bread. Forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Amen. Shall we pray for our offering? Mwenyezi Mungu, tunakushukuru hata kwa ajili ya wakati huu ambapo tunajiandaa pia kukuabudu kwa matoleo. Asante maana umetupa vitu vingi katika maisha yetu na pia umetubariki vilivyo. Sasa Mwenyezi Mungu, tunapoenda kutoa zaka, fungu la kumi na hata kutoa sadaka zetu, tunaomba Mungu neema yako, tunaomba kibali, tunaomba baraka zako. Utubariki sasa, utubariki milele, tubariki sisi na wana wetu na binti zetu katika kizazi cha leo, kizazi kijacho na vizazi vingine vyote, ili ukatukuzwe. Kumbuka watumishi wako Bwana wanapotoa, wasipungukiwe wala kukosa chochote maishani mwao, bali wewe uwe mpaji wao siku zao zote, ukipanua hata na mipaka zako, na pia ukifungua malango za mbingu kwa ajili ya wote watakaotoa zaka zao, ukajaze na kumimina baraka zako maishani mwao siku zao zote. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa nasi katika ibada hii. Tunajikabidhi mkononi mwako tunapoendelea katika juma hili jipya. Ututangulie kwa kila jambo Mfalme. Ututembelee manyumbani mwetu na kila mahali pahali popote tulipo. Endelea kubariki viongozi wetu wa kanisa lako, maaskofu wetu wakuu, maaskofu wetu wote, wachungaji, Wakristo, waumini, wahudumu wote katika kanisa lako. Endelea Bwana kubariki watumishi wako wakiwa manyumbani mwao, popote pale walipo, nguvu zako ziendelee kumiminika maishani mwao. Wabariki kazini mwao, wabariki katika kila jambo wanalolifanya. Mungu katuonekanie hata katika ulimwengu huu, ukabadilisha mipango zote za shetani, ukalete neema, ukalete amani, ukalete baraka, ukalete uponyaji. Tunaomba kwa ajili ya wengine ambao Bwana wako hospitalini, ukawatembelee pale, ukaweze kuwainua kutoka kwenye vitanda hivyo walivyovilalia, waende nyumbani wakiwa wazima na wakiwa na afya zao. Asante Mungu, maana unatupenda. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Let us all share together in saying the prayer of St. Chrysostom, even as we come to the end of our service. Almighty God, by your grace, we have come together at this time to bring our united prayers to you.
And you have promised by your Son Jesus that where two or three are gathered in his name, he will be in the midst of them. Fulfill now, O Lord, our desire and petitions as may be best for us, granting us in this world knowledge of your truth, and in the world to come, life everlasting, through Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. May the Lord of the harvest bless your crops, your farms, and your businesses. May the Lord of creation bless your animals and your livestock. May the Lord of all life bless your families, your neighbors, and your friends. May the Lord of mercy have compassion on all the sick, all the needy, the orphans, the widows, and also those who are mourning their loved ones. May the Lord bless you at home, at work, in your journey, as you go and also as you come. And the blessings of God Almighty, Father, Son, and the Holy Spirit be with you and remain with you now and forevermore. God bless you.